Embrace Your Darkness in the Rabbit Hole, hosted by Soft Life Dizo, the God, Askofu Papa Baiko, and Mama Kanisa Ka Mom Karembo.
Maji.
Me, I won't pick every Tom, Dick and Harry.
Dem anakuja anakwambia mi nauza.
That's a different case.
Wewe unajua utamwambia nini? Ah, manze usifanye hivyo, mbona?
Peter.
Why? Eh? I'll take care of you.
Hey, sympathizer. And then kuna kitu ingine watu washajua unapeana thao, maybe ni
What is the problem?
Kwani ushaingia space Sultan akiwa?
msi wa mbao ata level up ndio ufikirie kabisa ni worth your thao hata beyond. We sasa saizi una
Umecheki video fulani ya dema wameka perspective, dem ako kwa foreground, alafu chali na dem wako nyuma yake hapo nyuma yake wanafanya rock paper scissors. Umecheki hiyo video?
Yeah.
So mwenye anawai so kani dem anapiga nini,
Anaendelea kazi.
Ana happen.
Anamhappen kani chali anamhappen anakula tu
chali ako ready tu hapo tu akiwai ana so ule mwingine anakimbia huko nyuma, ana touch
Sultan atasema hiyo ni
Oh, ehe.
nini, anarudi. By the time anarudi sasa wanafanya tena. So Sultan kwa hiyo game itabidi tena aanze saa kukate na dem ashaeka hata ashafunua kila kitu ni
hiyo, atasema hiyo you are abusing that woman. Bana atakuja mwambia, is it okay?
Yeah,
ati class manye
Unaona kama ule dem mwenye alikuwa anakula machali tao moja usiku moja.
wa wa wa
I'm very sure age group ya watu walikuwa wanaona hizo video si watu wa yangu.
ni Sultan.
Ni Sultan tu.
Yes.
but now this woman akitoka kwa jamaa watatu hakuna maji tena. Lazima
Na
Sasa unaona
kila mmoja hakuna, lazima kila mmoja anatumia mate ama lube.
alikwambia hakuna maji na kuna KY jelly.
buda
We shinda hapo
We kwani hiyo ni shida yako?
Sultan umetumia msichana thao, unataka kuniambia atakosa maji?
bro.
Eh.
Atakosa.
Na hata kufanya kwanza, na hata kufanyia ka fake ameka peko kazi itakuja hapo tu.
Atakosa. Ai. Oh, with my experience, hiyo hujanifanyia
Experience ndio na
Eh?
experience.
Anyway, man.
Experience.
kama experience
Jamani.
I was taught
ndio nakufanya tunatafuta 23 saa hii mama ameshindwa.
by a
Sultan, as we are winding up, acha nikuulize swali. Huyu 23 wako. Lakini Sultan unanifurahisha. Lakini sitaenda huko. Hii, I'm trying to catch myself.
Yo sijikachi, wewe enda tu vile
Unajishika.
Acha
Kwani
unavyoenda kila siku.
nijishike.
umekuwa na mimba nini? Unajishika mimi.
Napenda kujishika, mimi najipenda, we.
Unajishika sana, unajizuia sana.
Bro.
Sema sema, sema ikutoke.
Unaona? Sultan, unajua ulisema for you uko na values.
Matusi hata sikutoe.
Uko na values, eh?
Niko na
Lakini ukashikishwa handball. Hii kitu imenikula kichwa mpaka nikasema we.
Obi.
Lakini ni sawa tu. So, kwa huyu demu wako wa 23 years, eh? Ni love, sex ama marriage?
No, alisema ni
Mtu kutu rahisi.
huyu si mtu kutu.
Huyu ni mtu, yeye ni kutu.
Ni mtu kutu, ana kutu.
it's all because one, she's beautiful.
And it's all.
Second, she's young. Third, she's everything that I think I want in a woman. Her femininity.
Think or you want.
I don't think because she cooked for me. I know what
You think or you want.
I've interacted with her in short.
You said you think you want a woman. You think.
That's what I want
She cooked for you
You're not sure?
in a woman. That's what I.
while you guys were alone.
No, I had to. She came home.
You were alone with her.
Home where?
Kwetu Nyali.
Oh, nilidhani hapa.
Not hapa.
Mlikuwa peke yake?
So bado unaita kwenu home. Wewe kwako unaita?
Kwangu. Home pia.
Oh.
Wait, uko home ni kule bado number 1 anaingia?
Where my mom. Number one.
Number 2.
Ama Nyali ni wako akina nani?
Kwao.
Where I bought my parents home.
Okay.
But my parents are all gone.
Masi.
So it's just a family house.
So ni wewe, oh, uko niko na fish.
So ukaenda ukaitumia kama BNB.
Baiko.
Nakwambia.
Baiko.
Wish
Sasa imekuwa home, imekuwa ho house.
No, it's a family house.
Na before that haungeipeleka mtu wakati your mom was
So
Sultan, hata mimi
there. Na hiyo flying the fish huko.
ulingoja tu wazazi wakufe tu ndio uoe bibi wa pili.
No, I mean, I had no problem because
na familia iko aje ya msichana?
they are good. They are very good people. Very, very good people.
Lakini hujaambia auntie yake yule mkubwa.
Bado sijamwambia.
But unakula the youngest vifarangas there.
They have a wrangle. Kwa hivyo, that's why the information haijamfikia haraka. Them between themselves wako na wrangle kidogo.
Lakini mi I have a question. Hii swali inanisumbua tu, nasema tu God.
Hii swali si useme tu ikutoke, sema tu ikutoke.
Unajua huu dem mi nashangaa tu. I'm just wondering after myself here. Kwani alikuwa amesumbuaje watu kwao mpaka kambi? Ule mzee.
Chukua.
Patia huyo.
I think hajasumbua, very down to earth, very polite.
Bottom of the barrel ama.
Kuna venye.
Nakwambia because
Sultan, na ndio maana nimekuuliza hii swali.
Uko sure na ball?
I had to use my
But unaona kama
Aushikishi
I had to use
udem
handball iko na ball?
look, I had to use my sister.
alimaliza, kama alimaliza
Class 8.
I had to use my sister to go and check out if what I'm seeing and what she's telling me is the truth, because they've had connection for a long time. They visit one another.
bro, uni dem amemaliza class 8. Aliachia shule class 8.
Amepelekwa skuli ya catering.
Napenda venye unaenda.
Ni virgin.
Yes.
Napenda venye unaenda, bro.
Amekuwa virgin kutoka 14 to 23. Hajaguzwa na mtu.
Hajaguzwa.
Amekuwa akiprepare to be a wife
Yes, ajabu.
Amekuwa home.
That is
Meaning udem amefukuzwa kwao.
for whole 9 years.
haja.
She's too fucking old.
Old in that household.
Bro, 23 and a virgin. Na hujapata mtu?
Sicheze chini. Cheze chini.
Wapi yule mzee mwenye ako na nyege mtu kutu?
Ngoja. Devi ngoja. Devi ngoja.
Ati kuna kijana alikuwa anawasumbua kwa hiki kijiji yenu.
Devi, shikilia hapo.
Even when she was carried.
The way Sultan is describing this marriage and the situation at par na kule anampeleka Nyali, you cannot convince me hakuna shida nyumbani. Separate beds, separate rooms.
Sultan pale, Sultan is the bank of that
You
Hakuna shida.
family.
cannot convince me otherwise.
Hakuna shida.
Ushaisikia
We are the best of friends. Oh, Karembo, don't, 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 don't.
No. Siku na mediate ya nini mimi? Usulishasema mtu akishapanga amepanga.
Dizo, ukiweka ng'ombe, kuna ng'ombe inasumbuanga.
Hakuna kumediate. Na guess nataka nini?
Ukiweka ng'ombe imekaa.
Front row seat when things are
Ng'ombe haijashika mimba inawasumbuanga, inawakulanga kichwa, bro.
kukina. Da, bene nataka ndio nauliza tunaenda harusi.
Inawakula
Imagine hakuna shida hapo.
Nitakuwa pale mbele niko. I'll just be there watching. That's what I want.
Hakuna drama.
Venye ita play out.
Oh.
Buda, ng'ombe haijashika boli na kukulanga kichwa.
How?
Unailetea veterinary, anajaribu kufanyia AI, haishiki.
Because it takes too long. It's enough.
Bro, inapanda tu hivi ng'ombe, unasikia unafikiria iko on heat, ukileta daktari anakuambia, "Hey, ng'ombe iko on."
Hata ina haina.
Na imekuwa ikipanda huko mama ng'ombe bana. Buda, mpaka ulali unakaa hapo nayo.
It's the
Mpaka siku moja solution ni moja tu. Ndio utafute ndugu.
Na hii si ng'ombe
Mimi nataka ng'ombe.
Si ni mkulima anaelewa hizi mambo.
tunaongelea. Na si ng'ombe tunaongelea sahi.
Yaani, sasa italingana kenye
Sasa ni Sultan anaongelewa.
We fanya.
nataka kuleta.
Yaani Sultan anafananishwa na ng'ombe.
Sasa society ya dem.
Na hiyo ng'ombe haiwezi pata mimba mpaka ipate mwanamume.
Ng'ombe ni pesa.
Ile insemination haifanyi kazi tena.
Buda, unaenda kutafuta ndume, bro.
Society ya huyo dem ndio sasa inafanyia hiyo kazi.
Hii ng'ombe iko, hii umesema hii ndume imezalisha ng'ombe ngapi?
Hiyo ndio tunataka.
Leta hii. Come with it, bro. Chances ya ng'ombe kutoka hapo bila mimba very low. Very very low. So mimi naona ng'ombe ikiwa 23. Ah, sorry. Naona akiwa 23.
Hiyo ni low blow hiyo.
Ile ndume iko karibu tu na
Hiyo ni low blow hiyo. Unasikia? Hiyo ni low blow hiyo.
Anyway, if for entertainment. If for entertainment.
E for entertainment.
If for entertainment.
Anyway, man,
Ng'ombe unaiambia mambo ni
mawili
Mawili.
mawili.
ni mimba ama nyama bana.
Ni mimba ama nyama.
By
Huyo msichana aliangalia hivi akawa
I better go.
Yoyote yule. Yoyote.
Bora anapumua.
Mwambieni mmenitrain.
Wapi yule mzee?
sijasoma.
Wapi yule mzee?
Na msilete kijana juu kijana atajua. Leteni mzee.
Jamaa wiki mzima ameshinda akipractice kupika
Na
Bas.
Na unajua by the way sasa ina make sense.
biriani, bro.
Yeye amefundisha watoto wake wameenda hadi college hadi makazi wameenda. Lakini ameletwa class 8.
Kienyeji.
Kenyo.
Kitu ajui.
Kitu haijasoma.
Kitu asi ati hajasoma.
Ati kwa like saba wanasemangaje? Sawa bwanangu, haya.
And you know what most people don't understand?
Nini
That kienyeji, that woman is more No, they're not corruptible.
corruptible.
Actually, the most corruptible people are the exposed ones.
Wale wamesoma sana.
Kienyeji ako grounded. By the way, kumcorrupt huyo mtu inakuwaga very ngumu sana. So utapata most of au mavienyeji mentally wanakuwaga wameshinda watu watao.
Emotionally pia.
So lakini wanajua kujilegeza, umuone yeye ni mjinga ndio akuweke tu mahali anataka.
Si ndio sasa emotional intelligence.
Performance.
Emotional intelligence.
Yes.
Performance.
Hawakuwagi, by the way, hawakuwagi wajinga wale watu.
Hata ukiangalia what we were talking about, wazazi wetu wenye walioa from the villages.
Acha Sultan apangwe.
Utanotice si ati mama yako hakuwa na nguvu. In fact,
Was sharp. Hata ndio kwa
utapata yeye ndo alikuwa anapanga vitu.
Anapanga vitu kivyake tu.
Na budako ni gangster design nyingine, hata wewe mwenyewe umuongeleshangi. Lakini
Kuna vitu hawa mama huongea tunashangaa huko like
Nasema hivi, naambianga watu hii ujinga yote inaendelea Kenya inafanywa na watu wamesoma.
ni kweli.
True.
Very correct.
Watu wa town.
Watu wa town hapa.
Watu wa ushago hawajasoma.
Sisi tunaendea ng'ombe, tunadhani ng'ombe ni virgin, kumbe ng'ombe imesumbua village.
Sio watu wa town, ni watu wa nini? Watu wa mushadha.
Haitaki kushika mimba.
Kwanza nilikuwa nawaita watu wa mushadha, sasa nimepata jina, the right name. Nawaita rural imperialists.
Rural bread in
Kuna jamaa hapa anasema ati Dizo na Baiko wako na wivu. Wacheni Sultan na ngosi yake in peace. Sultan, keep winning. Copy your maneno. Alafu huyu ndio the same person amesema hapo juu. As a man, ukisikia hii sentence. Ukisikia hii sentence, toka kijiko. Akituambia as a man,
Sentence gani tena?
As a man.
As a Islam man. You run away very fast.
Ama as a real man.
Bas, ondokea hapo bro. Ondokea.
Nauliza mtu real man ndio mgani sasa?
Run! Run, baby, run.
Hapo ndio kwenye mimi najua watu walitoa butt plugs, lakini sasa hizo hatutaingililia bana.
Jesus.
Mimi historia ya butt plugs imekuwa
Nikwambia hizo
The excitement.
ikinichekesha.
utaingia hapa nini Gikomba tuseme uchongewe hiyo.
Chongia watu.
Mimi kitu inanichekesha na hiyo ni video nimekuwa nikiona za mademu amevaa butt plug.
Uchongewe mingi. Sinaona tu ukweli utoka tu.
It's the look by Phantom.
Bana, mimi niko sawa.
Yeah. Ukweli
Oh.
With karibu hadi asika.
ujitokeza.
Haujaiamini timeline ya huyu mtu.
Buda, uko sawa.
But
Haujaiamini timeline yake.
Ni bamba.
I take it back.
Zi,
Yo.
Baiko ako na timeline nyingine mwenda sana.
si mademu amevaa.
But the algorithm yake ni ya bad flags at this point.
Hiyo sasa tutachunguza hiyo.
Buda, uko kwa street usiku manze.
Hatuna watch nini?
Umekaa chini na watu red, green, blue.
Nyingine iliyopita ni rainbow.
Na inaenda ikifanya fanya hivi.
Baiko, niko na swali. Umesema ni usiku. Usiku ya saa ngapi?
Sasa mimi sijui sasa ni usiku ya saa ngapi.
Tuambie tu.
But the
It's okay.
Ni video niliona.
algorithm
Ah, wewe una watch usiku saa ngapi?
It's all right.
We
saga.
Mimi huona hata mchana.
Wewe ukiangalia
hizi nini una watch wewe?
Siko kwa timeline, sasa nifanye aje?
Hapana,
Siko kwa timeline yangu. Buda, acha nikuchekeshe bro.
Wewe sasa Baiko hajawatumia hadi video za wanaume wakitwaka.
Mimi ndio nijue timeline yangu imeharibika. Nilikuwa TikTok, naona dem mwingine alikuwa na nyash bro, anaitwa Loyal Trini. Kwa TikTok na mimi bana niko ala. Kwani poni inanifuata huku?
Si ni algorithm yako.
Sijakataa.
Mapepo yako inaenda na wewe tu.
Sijakataa. Ndio nimesema.
Inamwonyesha butts na bad plugs tu.
Ndio nimesema aje, I need to find a way to separate it. Sijasema ni shida kwangu.
No, you don't need to.
Wezi tu ni mapepo
I don't,
Wewe uko
zako hizo.
it's you know,
at least wewe hujaoa,
Hapana, bro, unajua TikTok yangu algorithm
hata sioni kama ako na haraka kutoka hapo.
Wacha nikwambie, the only way you can separate it is through deliverance.
inakuanga madeals, mashamba, magari.
Wende uombewe.
Watoe lilo jini.
holy water.
Hizo mapepo ziombewe zitoke.
Hiyo mapepo hiyo.
Uliza huyu jamaa alienda kwa mganga kuombewa kenye ilifanyika.
Nani mimi sijaenda kwa mganga.
Wewe ni best yake. Huyu mtu sijui kama
Mimi sijaenda kwa mganga.
We asked
kupigia story.
Sijaenda kwa mganga.
this homeowner permission to fish at her private farm pond, but you won't believe the massive fish that
Mi alinishangaza tu nikamwangalia tu zile za Sultan. Bro. Me, I'm very sure this is the reason why kuna vitu zinakufuata kama ng'ombe ziko 23. But manze,
Mimi niliwaambia Sultan naye mumwacheni tu hapo. Sultan, I think me today I'm done whipping him. But to finish it up, me on my end on love, sex and marriage. I said, totally independent dynamics. That is one. Secondly, sex is a distraction, not an emotion. It is literally a choice. Same as marriage. It is a choice. Love, now that one is an emotion. You can't control love.
It comes.
If it comes, it has come.
If it come, imekam. Kaija kam, ijakam.
Juu unaweza jipata na msichana sasa umejiambia unaenda pale stoic.
Huwezi
Then huyo msichana tap into your vulnerability hivi. We
Stoic unaona watu wengi.
Love is a fallen state.
Jamaa ako nje mbaya.
That's why it's called falling in love.
Eh?
Yes. So yeah, so
Semaje?
Uko down, uko chini, umeanguka.
I think
Alafu unaona ni kitu kubwa sana.
Umeelewa sasa?
Si tunakuangalia tunasema, "What's wrong with this guy? Simama."
hata in love you can't make a decision. You can't make a solid decision.
Yeah.
In love you can't make anything progressive.
You can't even think straight.
Ala.
Love inafaa kuwa ya kuenjoy tu hapo, because it's not a lifetime, it's not linear.
For the moment.
A man should not fall in love. Kwa nini? Why should you fall?
It's a woman to fall in love.
Bro, a man can be anything. So that a man can be anything if only they can come out of anything.
Kuzima tu.
That's enough.
Haizishikana.
Bro, if you fall, you know you'll stand up.
You can stand up, lakini it's better if you don't fall in the first place.
Well, of course it's better, but now life doesn't now plan your menu.
Amesema kwa bro.
Ati yenyewe, Soli amedecide hata fall in love. Tumpite. Rabu huyo. Huyo Soli ndio atagongwa hivi na love nyingine hajaiona. Wewe nilimfanyia kila kitu.
I hate this world.
I hate women.
I hate this world.
Mabubbles.
Mababu kwa mapua.
Unajua mimi hivyo
Lakini ni vizuri pia unaenda through those experiences ndio uamke.
At least you learn.
mi nilikuwa naambianga, nilikuwa naongea na mabesti zangu. Kwanza kuna kutoka high school, there's a friend of mine alikuwa anaitwa Cloud bana. This was the first person I'd ever seen fall in love. Age mate yangu. Nilikuwa tuna dem fulani huko home. So these guys used to, hiyo kitu nilikuwa naifind ikiwa funny. Anamtoa kwao, anamsindikisha mpaka kwao, alafu wanarudi tena, alafu anarudi. So nilikuwa namuuliza, mnajuanga aje mumetosheka kuzindikishana?
Mkiitwa. Kwani mko ifanye hiyo?
Bana.
Yaani baiko kwa ifanya hiyo.
Huko ifanye hiyo?
Sasa si relax.
Oh.
Relax bro, nikuonyeshe. Hiyo kitu ilikuwa inanikula kichwa bana.
Guy, wacha nicheke.
Naona mpaka wase sijui wanaenda wapi, wameshikana mikono. I'm like, bro, what the fuck man. Nasema manze, mimi sitaki for lil. Guy, mimi ndo love.
Wewe unasema kutembea, mimi ni tumefanya ya kuendesha gari.
Mr. Stoic. Ngoja ngoja land wewe. Hujasikia story kwanza ya Baiko, eh?
Ngoja. Nikapata dem mwingine bana. Huyo dem tulikuwa tunazindikishana mpaka tunasimama kwa bush. Sasa tumezindikishana ya kutosha, tumeenda kwangu tukarudi, tukaenda kwake tukarudi. Sasa tunasema tuachanie hapa katikati ndio tukue fair.
Halfway.
Bra, kumbe kwenye tumekuwa tukisimama inakuanga nyumba ya nyoka. Kuna kuanga na lakini uzuri zilikuwa hizi green mamba. So siku moja tuko hapo tu, si uende, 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 we. Nikaona hapa kitu ya green imetokea hapa. Hapo ndo nilijua hakuna mapenzi.
Ukamwacha hapo. Ukamwacha hapo.
Kila mtu aende njia yake.
Ai.
Lakini so what happens, when you're in love,
Yeah.
Alafu some caption.
ni it's like an addiction, eh?
Yeah.
Mwili ina producing some hormones. I don't know zinaitwa, there's some hormones.
Dopamine.
Si estrogen, kuna hizo ma feel good hormones.
Dopamine.
Then you get addicted to those hormones. So in actual fact you are not thinking straight.
True.
Ndio unakuta unafanya vitu za ujinga yani ukiangalia.
Bro, wacha nikwambie, the only time hata inafaa kuwa yenye unafaa kuonyesha hata hiyo love na kila kitu is in your vulnerable space. Juu ukitoka gapo, love ni kitu unajua, if you are somewhere where there is no safe environment, why are you still vulnerable? Ukitoka kwa bedroom ni kufunga hivyo buda kama umesonga. Na hata ukiangalia even for like our mothers, ingekuwa hivyo ungepata kama history ya ati senye budako hana do, madhako ndio ana come through. Our mothers used to hide that thing.
By the way, ungejua.
But unakuja una realize hao ndo walishikilia hao the most. Sisi time yote unadhani ni mzae, because they knew if your dad is seen vulnerable out there, even me I'm losing.
True.
Eh? But sisi hii yetu ni unataka kukua vulnerable even outside the bedroom.
Yeah. You want to extend that moment.
Hiyo ya kutofikiria hiyo unataka
Bana.
Sasa zinaitwa PDA, sijui public display.
public display of affection sana.
Ujinga mingi sana watu hufanya. Hata mi nimefanya ujinga at some point in my life, but
So
Na ilikuwa raha hiyo moment ukifanya mbaya.
ay, lakini ilikuwa uncomfortable bana.
but ulienjoy.
Ilikuwa uncomfortable.
Ulienjoy. Hakuna mtu anaitikianga alienjoy.
Mimi hata mimi ya kueskotiana hiyo.
Umeenda kwenda.
Bro, tukuje kwa mati yangu,
Turudi kwenyu.
turudi kwa hiyo mati yenu, tutulie tulie, huo dem aseme, ah, yeye hata hana haraka ya kwenda home.
Twende kwetu.
Twende kwa yetu. Tukuje kwa yetu, gari imejaa. Hiyo nyingine bado iko too empty.
Mngoje ingine sasa.
Let's go.
Ni kazi, ni kazi man,
But hiyo moment ilikuwa tamu.
Cordyceps virus zimeingia kwa akili.
Ah.
So mi niko na swali.
Ati nani akufanya ujinga? Lover boy.
Sultan, Sultan, Sultan,
Ah, we mtu
Achana na huyu.
Sultan.
wakupelekana date, uongo.
Huyu aliamka
Lover
Huwezi, no,
mapema.
boy.
huwezi kuwa unaenda sijui unapeleka mtu window shopping mkishikana mikono na huko
Sultan,
After agongewe ndio aliamka.
ifanye hivyo.
umesahau wewe ndio mtu ulitupigia story dem yako alihama
Mimi kushikana,
Bra.
Mombasa, ukapanda basi kutoka
nilipanda basi kutoka Nairobi mpaka Meru.
mpaka
Na nikafika kwa room nikakuta kuna jamaa bonge la mtu. Na demu amevaa.
So ukisema bonge la mtu amaanisha mwili ama mzalombombos?
Jamaa amejaa, amepiga chuma sawa sawa. Amekaa hapo amepiga kinyasa na demu amevaa kileso moja kwa cubic.
Na wewe tu kenye uko nayo ni mnazi.
Na sasa hiyo imebeba chocolate, flower, na maua na chocolate na sijui kwa nimembebea kitu gani nakumbuka.
Maua. Ilikuwa condoms.
Master.
Ehe.
Na nilirudi nayo.
Ati ulirudi nayo.
Ulirudi.
Na kapaket kake ka transport.
Wewe, yani hauku appreciate huyo nigga, yani uko yo bro.
Alikuwa anakurukia.
Mwambie shika ukule hii.
Anarudiaje na ana fare?
Hapana, siku ya fair namna gani? Sijui toka Meru. Mimi nilitoka tu nikilia, machozi yanatoka tu na demu amenishirikiza, unakuja kufanya nini? Kuna hujaniambia.
Hadi stage ya Meru.
Mpaka stage ya pijo.
Eh.
Na niliposhuka Nairobi sikuwa na hiyo mfuko, sijui mfuko ilipotea wapi.
Sema alichukua mfuko.
Hakuchukua.
Acha nikuulize. Sasa dem alikuwa anakuambia nini?
Pole, ungeniambia, bahati mbaya.
Pole, ushagongewa.
Huyo usifikirie vile kuwa nafikiria. Nothing happened.
Ushagongewa.
Nothing happened.
Bubbles.
But yeah, that was a good experience by the way.
Na we bado hujazipata zako wewe.
Lakini haikuwa mapenzi.
Experience is a good teacher.
Wewe unajua marriage imekusave kwa heartbreaks mingi sana.
Haikuwa mapenzi lakini.
Marriage.
Marriage.
Sana.
Marriage imekusave kwa heartbreaks mingi.
Si ndio tunasema sahi for your generation marriage was a solution from immorality.
Ndio heartbreak moja, mimi hiyo heartbreak moja tu. Yes.
But sisi pale imefika, it's
So,
Hamna, hamwezi saidika.
not an option.
Ah ah.
unajua
Now it can still work, tumesaidika, but we know better when we get into it.
Tumesaidika, tumesaidika. Ni venye
Yeah, because now you are wiser.
Yes, we are wiser.
But you see now,
And sex doesn't have to be at all this cliche ati ya chocolates na maua na bubbles.
no, it depends on your partner.
mimi
Eh?
Ah ah, it just
We are just according to who we associate with.
Exactly. Ska sex ni sex ni sex. Love by then ni kweli love.
Nasikianga age ya kina Sultan wakisema venye tambo transport ilikuwa issue bana. Kulikuwa na basi moja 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 kutoka Nairobi mpaka Meru.
Bukinya.
na hiyo ndo Sultan alingoja.
Pigeon. No.
Na unajua venye alifika akafika kufika huko, hiyo basi unajua pengine ilienda Marsabit.
And you know, it was my first time to be in Meru.
Iko Nairobi bro.
I'd never been in Meru before.
So lazima
No.
Najua hakuna malojo
uingoje tena irudi.
Hapana, nilikuja na Peugeot sasa hiyo, sababu hiyo distance, hiyo time that was almost going to 4.
sahi. Ulilala wapi?
Hapana, nilala Nairobi.
Ulirudi?
Nilirudi, eh.
Ulipata basi?
Nilipata, sikuja basi, nilikuja na Peugeot 505, 505.
Kila tu pijo tulikuwa tunabeba basi.
Mi ningeuliza hii swali tukifunganga.
Mnapakiwa kwa kasi inter.
Jana, Baiko. I mean, nilisha accept, I
Yeah, shaona.
Mi niko sawa bana.
accepted Baiko kitambo.
Haya bro. O dem ako fiti.
Yab is there.
Baiko hadi muogopa kulike kitu yoyote yake.
Tutaona mapepo zitakurukia.
Tunaweza suggestiwa kitu iko like since you know.
Somebody may know.
Mimi kitu moja nikipenda something, especially content ya mtu, naanza kumresearch. Kwani amefika hapo? Toka huyu Trini, lakini najua hizi tu ni masob stories. Ati ilifika mahali akakosa do ya kwenda kampo. So akaingia into content creation. Sasa venye aliingia into content creation, alikuwa na kitu moja natural ass. Na wase walikuwa wanapenda ass. Na ni yeye peke yake country yake Trinidad ako kwa content creation ya adults. Buda alikafunga kukafunga. But anyway, that's another story for another day.
Okay.
You invested.
Na sasa ni friend yako.
No comment.
Nimemwona amenifurahi, nikasema we.
You've invested, man.
At least wanapenda those soap, wakisikia kitu soap wanaipeleka that direction, yeah.
Amefurahi. Kati yao.
Mimi
Ndio.
'Cause hata
sikatangi.
Baiko is a teddy bear.
Ndio maana mimi ni rabbit, bro. Mimi utakuja kwangu nitakuchukua venye, lakini no homo bro, sikuja kunililia kaya ni mwanaume. Utaona shida, uliza Sultan. But bana, mimi na swali hapa. Love, sex and marriage. Hizi vitu, lakini naona kama tumejibu hii swali. Do they exist pamoja ama separately ama unaweza mix?
You can mix them.
You can mix them.
You can mix them, but they're individual. They're independent.
No, it all depends on how you start it. In what ground did you start? Did you start because you loved her sex? Did you marry her because you loved her? And when she came, when you suggested for the marriage, what did you like about her till you found this is the only sex that I'm going to have? Yes, it all now depends on what starts first. If it started with attraction, that means because that is love. Then you, no, attraction, because you're attracted to somebody, then you grow to love that person.
Attraction is not love, Sultan.
You'll grow, but kuna to they don't
You grow
Not
have to attract.
to.
You can be attracted because of sex.
necessarily.
And I see now you guys mnazichanganya.
You can be attracted to a whore.
But before, no, I think you guys have just contradicted the whole thing.
Hapana.
No, we are actually now going for the things that we see.
Because once I am attracted to you, I get to know you, we fall in love, we go to the next stage.
We don't forget they're
Because now
Sasa hapo,
working in hands. Eh?
we're working hands, going to park, getting to dinner, or getting to the window shopping.
Window shopping, hata si ati mnaenda shopping, ni window
So
Yes.
shopping.
yours is more about first the affection to come before the love.
The affection, yeah. Then the sex comes next. Then you enjoy each other's company, enjoy each other body language. Then now you suggest for the marriage.
Hii ni kazi mingi, my friend.
If it was as perfect as you are saying,
Now, when you now, that's what I'm saying. That's how the system used to go.
Ungekuwa unaenda 23.
ndio nasema system yenu kitu moja ilifanya, ilifeed the system the wrong things. It fed the systems the long kwa sababu if
No, it worked.
No, it didn't.
ingekuwa ina work venye ina work, hatungekuwa tunaona wamama na Ben 10, hatungekuwa tunaona nyinyi na wasichana wadogo.
No, but now you guys are forgetting everything.
Haijawak.
There's tear and wear.
Ah.
We of course, when you are 18, are you still the same? By now, you're not.
But what happened to intention?
Now, because now you both of you, you went to that with the same intention. But because you guys were growing old and you didn't want to change with time, mnakuta you grow apart.
Si bado hatuja grow old.
Si ndio maana nimesema.
Most of the relationship, people grow apart. Why? Because the intention was there, the goal was there, but with time, things change because of the association. We're going to the people we meet.
No, I don't think so.
There's nothing wrong with growing apart, by the way.
Sultan, you see,
People, no, people grow apart.
And it is okay.
Unajua kuna mtu alisema mali, yeah.
You can outgrow the other person.
yes.
Yeah. There are people who said if the
Na nyinyi hamtaki kusikia hiyo.
Now, some people,
intention of that marriage was kids.
Nyinyi hamtaki kukubaliana kwa outgrowiana.
Si hata ume mwenyewe umetoka kusema mume outgrow each other, the kids are gone, you want more kids. She can't give you more kids.
sometimes even affection, you need that.
That can be love.
Hakuna affection iko huko
Kwani
That love should be able to
nyumbani.
nafikiri mpango wa kando ni nini?
accommodate.
You tell me, why do people walk out of their marriages?
Hapana, Sultan, if
Is there something?
Because
your love was sufficient, you'll not be going for 23.
There's nothing like sufficient.
mpango wa kando, mpango wa kando is lack of maturity.
There is nobody is perfect. No, it's not lack of maturity.
That was what mpango wa kando is.
No, it's not lack of maturity. Utakusema
If it was
Yes.
baba zako kwa, it's
maturity, huh?
It's an ego point of view.
not lack of maturity. You think by the time your dad goes out and look
See love.
Right.
for another woman, you think he doesn't get satisfaction in the house?
Nini bro?
The wife knows.
No, but do you think that
That's why it's a mpango.
No, does the wife know?
No, she doesn't know.
Then that's immaturity.
And when women go out and also meet with other men, what
Damn.
Again, immaturity.
is it? No, it's not about immaturity.
You are going outside the commitment between you people had made.
It is
Sultan, you can call it however you want to call it. It is immaturity. Emotional immaturity at its best.
hizo ni tamaa, ni tamaa za kimwili.
Alikuwa hii pande.
Watu wana
Nilikuwa huko. Siku hizi nijipate nakwambia, mnaniambia nini?
Asaya yuko. Ameoga.
Kuna wakati ungenipata Sultan, mimi nilikuwa mjamaa ma side chick mbaya.
Ameoga.
Na najua kuwaficha, najua kuwapenda. Mimi najua kupenda.
ni tamaa, ni tamaa ya kimwili.
You see, we come from a polygamous family.
Nitakwambia ni
Immaturity.
Take it from the dad.
tamaa ya kimwili because every punani is the same thing.
Till I came to realize,
Eh?
till I came to realize with
If
Every punani
intention.
it's the same, why are you going for 23?
is just, it depends how it's served.
Hmm?
Now we talk about being served.
If it's the same, the first wife should be enough and wakuserve it.
I'm getting baby. Sitapata mtoto na yeye, huyu wangu ameshachapa.
Ay, ay, ay. You can adapt.
Ati.
You can adopt.
Wewe.
Kaka.
Hawezi pata mtoto tena, ashachapa.
No, but you can adopt.
Jielewe kaka naye.
I tried that.
Kaka si fiti, si fiti. Hata kani drama.
Wewe nakwambia
Mpatie heshima zake.
Nataka mtoto. Aishachapa, hawezi nizalia tena.
Mpe heshima zake.
Lakini kwa urembo bado ni mrembo, bado communication is there.
Wewe umemwambia amechapa.
Hawezi.
ati hawezi.
Sasa ona, wewe
Hawezi.
Kwani si bibi yako?
wacha zako wewe.
Hawezi zalisha tena hiyo miaka.
Ndio nakuuliza, umemwambia amechapa?
Umemwambia hivyo amechapa?
Miaka hapana, kuchapa hawezi, kwani kuchapa hawezi zaa tena.
Ah, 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 ah.
Hatujakataa, umemwambia yeye hawezi zaa tena.
Wewe umechapa wewe huwezi zaa.
Anajua hawezi zaa tena.
Ah, ah.
Hapana, umemwambia.
Nishamwambia anajua hawezi.
Na hata kukugonganisha tu.
Wachana na hawa kunivuganisha bwana.
Mimi
Kukugonganisha na nini?
You know we tried that for 10 years after my last daughter.
nakwambia getting a child with your wife, labda wewe ndio uko na shida.
Yes. Yes. No, alipata growth, so she went for operation, like two of them. So with that, we were told maybe after the operation to
Yeah.
Na wewe uko fiti wewe.
TMI.
Mimi?
Ya uterus.
Eh.
Kuna mahali uko na mtoto?
Wacha tusiende hapo.
Wewe hujai kuwa na mtoto utajua aje?
Wacha tusiende hapo.
Wewe utajua aje?
Wacha tusiende hapo.
Wacha,
Sitaki kuchoma.
I'm a poor man, all I have is sperm.
for the first time in my life, for the first time in my life nitafanya kitu sijawahi fanya.
Nakumbuka ule msee.
I will save a man. I will save a man, bro.
Nakumbuka, sikiza,
Okay, save, save.
For the first time.
nakumbuka ule msee. I'm a poor man, all I have is pumps.
Bro.
That is Sultan.
Anaitwa Pua Puara.
Sultan.
Bro, mi unajua mi Sultan hata kama saa ingine nakupiganga, saa ingine unajipiganga sana.
T.
Zai, wacha tu niingie katikati yako na wewe. Na nisimamishe hii juu. Kwa hiyo umeanza kuenda, hata mimi nimekuogopea nikasema, hey.
Exit left, exit left.
That is too much, man.
Mi nitasema hivi. I think yani maturity is when ile time unafika mahali you don't need anything, you're okay with yourself. Yeah. Whether you have, you don't, lakini unasikia tu in yourself you're content and you're complete. I think that is the best place to be. Otherwise, kama una hiyo, hujafika hapo, you'll always be looking for something out there. Whether it's love, it's sex, it's what.
So what's the difference between that and settling?
Unsettling. Settling.
Like you're saying maturity ni ile mahali umefika ile you're okay with everything. That's the same as settling, ile you're okay with your situation as is.
No, it's not the same. Yeah, it's not the same.
How so?
Yeah, it doesn't mean that when you're like that, you have, of course, you have your own plans, zile vitu unataka kufanya, but they don't define you, who you are.
Settling, you are defined by your environment, comfortable environment.
Yes, either you've given up. Settling is more negative, like you ni kama ume give up. Yes.
Sultan, unataka kutuambiaje tukifunganga? Unataka kupatia msichana shout out?
Shout out.
Yeah.
There's no need because she's not in the podium.
Okay.
Mi sina tabia hiyo.
Alafu huyo dem hana simu.
Nikuangalia tu. Ah, uo.
Hajui kutumia simu.
Nani amesema hajui kutumia simu?
Oh, anajua.
Mama yo yo yo.
Anajua na ni virgin.
And ni virgin.
True.
Yeah.
It's for me to find out.
True, true.
You see, unajua siku hizi
You'll tell us more.
Unakumbuka vile tulikuwa unaenda toilet,
Michael anacheka. You have a lot of assumption.
unakuta imeandikwa so was here. Lakini unaweza fika hapo ukute jitatu, Zoro was here.
Projection is not bad.
Umesema ni tatu iko hapo.
Zoro was here.
We are still talking about love, sex, and marriage. They still work, and I still believe. I'm an old school, and I know this one with the new generation, they'll always dispute it, but they all go hand in hand. If you work on them properly and you know how to dish it out, I don't think there's going to be any problem. It's all about you. It's an individual thing. So whatever you decide, it's all upon you. Nobody's forcing you to do otherwise. You can still stick with sex. Like our friend Baiko here just believes sex is just for a part-time.
Ni ya kusoma.
Marriage is it's not in the picture. But at the end of the day, but to you, not to you, to you.
No, marriage is there, but it's wewe ndo unaniongelelea, mi sijasema hakuna marriage.
Okay, to you.
Yeah.
You don't believe in marriage, do you?
I didn't say I didn't believe in marriage.
What do you believe in?
I may believe in these things operating independently.
I don't think so. They all work hand in hand.
Bro, that's what you say.
Ndio maana uko hapo kaka.
To me. No, to me.
Yes.
Nenda unaenda round 2.
That's why to me. I still believe. I still.
Baiko is an independent
No, he's an engineer. No, we can understand that.
Mi najua bado mi namalizwa hapa na Dizo akisema ati virgin anajua kutumia simu.
Najua ako na smartphone.
Ako na smartphone, yes.
Hey.
Na TikTok account.
Ndizo uko na
Projection is a bad thing.
Mi kutoka nione wasichana wamekaa chini kwa bucket zinatoka steam.
We, hizi vitu unawatch.
Na hiyo na
By the way, close show, by the way.
Niliwaambia huyu Baiko achana na yeye.
By the way, kuna sijui tuache aongee, ako na mengi anataka kusema.
huyu jamaa algorithm yake lazima tuangalie, lazima tuangalie. By the way, kikweli kabisa.
Ana need aongee.
He's holding back, he's holding back.
He's holding back. He's on.
Yeah, he needs to aseme imtoke.
Tutakuwa na show moja, topic tu ni Baiko's World.
About that.
Yes.
Michael's world. Lazima atuambie na tuangalie algorithm
Wacha nikupatie.
Na venye Dizo uko.
yake na history.
Wacha niwapatie kwa nini nawaambia you guys should be scared that you are marrying virgins.
Hey, Dizo.
You should be scared kwa sababu dem anakaa kwa bucket unaona inatoka moshi, iko na madawa tu. Amekaa hapo na dera unasikia tu.
Itwaga virgin rejuvenation.
Thank you.
Thank you.
Thank you, thank you.
Yonis or whatever.
Bro, ushaikula gelatin?
Ai.
Hmm?
Hii ya unaona inaitwanga saa ingine unaona unapata inaitwa sijui avocado mousse,
Fundisha. Ai.
Oh, Jela?
mango mousse.
Huyu jamaa
Inatengenezwa inakaa kama how do I call this? Kama zile manini tunakulanga gummies. Hiyo texture. Udu unaenda bana, dem ametoka waxing, kuna kitu hapo. Ukifanya hivi unasikia tu zinafanya tu
na kama bata ilitolewa manyoya.
Inafanya kama gummy bear.
Kama bata imetolewa manyoya.
bana. Uko hapo uko like ala. Siku unajua mwili ya mtu inafanyanga hivyo. Kumbe ni mwaji ile ametoka kusafisha anyway.
Akatoka kwanza akaeka hadi ice cube ndio sasa to maintain the contraction.
Hakuna ice cubes bro. Venye iko inasundwa vizuri na katawel. Kitu inachomekea hapo ndani. Hata ni sasa nilielewa, unajua mimi nzuri sasa na I relate with things I've done.
Ala. Of course you do.
Nikaelewa kwa nini ile nyama inakuanga pale kwa oven uki grill na foil paper. Unatokanga unatoa hivi kwa mfupa inamwagika yote.
Inaanguka.
Inatoka maji, ina drip.
Inaanguka yote tu.
Ina drip.
Nikasema hapo hiyo nyama imefungwa fiti bro.
Unaona voice.
Ukiweka mfupa hapo natoka tu.
Wow.
Anyway,
Kweli. Hii ni rabbit hole.
Wewe tumalize show kwanza.
Leo Baiko ameniingiza kwa rabbit hole nyingine.
Lakini anajifanya kwa anajua Scorpio, but anajua hizo vitu.
mimi sijui Scorpio. Mimi hiyo ni kizazi kipya hiyo.
Huyu anajua, wachana.
Ni kama umeingia rabbit.
Yaani kama imetoka Stone Age.
Ile shimo, ile shimo.
Yeah, ameingia rabbit hole.
Unajua watu wa kitambo ndo walikuwa na name vitu after wanyama. Sisi tuko kwa vitu zingine. Karembo, unataka kusema aje tukisonganga hii kitu?
Mi nilishasema at this point I think
Karembo, ushaijaribu yoni hizo mama smokes hizo?
I no. No. But there's the normal steaming that you get done when you go for waxing.
Mbona hujajaribu?
I don't need for, why do I need to do it? See,
You've never lied to someone you're a virgin.
why would I? I was me, I've never lied.
You've never been a virgin.
Oh,
No.
She's never been a virgin by the way.
I've never been a virgin.
It's good, it's good.
Yes. So unfortunately, that's unfortunate part of it. Yo, now see, I was never 23 and a virgin.
You've never been 23 and a virgin.
I mean, vajo ilitolewa kitambo na uncles.
You had a phone.
Nilisikia juzi na yeah.
Ati na uncle.
So moving forward, ndio nasema I've never, let me ask a question na please please muniwie radhi of my naivety. So what is the point of that whole thing?
Of what?
Like ni ndio amwage maji zaidi, like that whole steaming and yoni, like what's the whole point?
Kumwaga nini?
Ndio nauli, like but this, no, you know, Uswahilini, I know people have done it.
Why do you tenderize meat?
To why making it soft? So it wasn't soft at the first place. Ndio nashanga like
No, no. Unajua mtu anajua kutenderize meat, ameshatoka kwa process ya kupika tu nyama kawaida. Sasa amejua kuna texture hii nyama, watu wakikula hii nyama bana.
ni kuentice.
Umesema unaweza ichapa hivi uione na nini kama gelatin.
Buda.
Noma sana.
okay.
Inaitwa kufukiza.
Watu wa hobbies.
You know what? I think probably I need to go and look for somebody and niende nifanyie hiyo kufukiza and then make sure there's a man waiting.
But see, there's Baiko here.
No, no, no.
An old man.
Mimi nimeokoka bana.
There's Baiko
No, an old
I get that one.
here, there's Sultan.
No.
Sultan,
No, those people, no, those ones have their own whatever the nini wanafanya.
bro.
Ndio nasema that hiyo itanid hiyo itataka.
Ona venye Sultana amekuangalia, amekupangia, ako nijaribu.
No, him is on 23 virgin.
Try me, I kill you.
Just try me karembo kidogo tu.
You see, what I'm trying to be like is, okay, is it that the sex going to be more like pleasurable?
Si you try, we come and talk about this thing here.
Like,
As in, si ujaribu tu.
Usikuwe na ma if. Go to the sawa sawa.
wacha nikijaribu nitakam kureport live.
Kuna hata
Nitapeana report.
na kwa Sultan tafadhali pitia uni, pitia hizo masmokes nani akuchapie.
Na huyu ni mtu anajua hiyo kazi bana.
Okay.
Dizo unasemaje bana?
Mambo ni mengi. I think nitafungua biashara ya kufanya hiyo kitu.
Tafadhali. Mimi nilikwambia kuna potential.
For Nairobi girls.
Kuna potential mingi lakini hujui tu. Anyway, mimi I think nimeongea vizuri manze.
Mbona umeongea? Ni sawa, eh. Sawa, thank you. Thanks for the compliment.
Semaga thank you. Zoeaga hivyo.
Thank you for the compliment.
Thank you, baby girl. We will. We always.
Wacha ni get that yoni yoni shit.
We've always been here.
So, mi yangu, sex is not an emotion. Love is an emotion. Love should never be in the topic of marriage and sex. How we made love a topic, that's where shit got messed up. It should just be sex and marriage.
Simple.
How you're having sex now, that depends with what gets on for you.
So are you trying to say love ndio ina make marriage a sexless one?
No, love is not guaranteed. So siwezi kaa nikuje tukianza kuongelea marriage nionge it's a guarantee we have to fall in love. Tukianza kuongelea sex, it be a guarantee we have to fall in love, you know. Love has to be earned. It's like hate. It's an emotion. Alafu si kitu sustainable.
Love cannot guarantee anything.
Yeah, it can't guarantee anything. So you're bringing it in a topic whereby these two things can guarantee a lot.
Fuck.
Sex and marriage can guarantee a lot. Love can't guarantee anything.
Correct.
So yeah, that's what will go for me.
Yeah. Unajua, one time when we having these topics that they hit close to home, for example, we call love, sex and marriage, they really do hit close to home. Juu sisi perception yetu is coming from a more traditional approach. Kwenye we have not been at a point whereby tumesoma on our own. We've done it on our own and we've gotten to a place whereby this is our experience. No, we project what we think we know as an experience, but it is not really that. The way to the rabbit hole inakuanga na very many paths, but tu njia ni moja to the rabbit hole. So watu who get distracted by different paths, they don't really end up in the rabbit hole where they should to go and explore themselves, because that is where they find themselves. There's a friend of mine bana,
Klaus.
alinistua mpaka ilibidi kwanza nijiulize, bro, am I really myself? Huyu mzee tuko naye kwa shamba, ni mzee wa huko tu Ocha bana. Akanipata tu nilikuwa nimetulia hapo, sijui tulikuwa tunaongea naye, I think ilikuwa space or something. Watu wanaongea about office sex. Asikia kwa simu yangu, nikamuuliza, ile tu kwa utani bana, have you ever had office sex? Ambia mimi nangoja mse aanze kucheka, hizo ni manini? Ambia, unajua ile siku nilikuwa nafanya kazi kwa ile dairy.
Vitu zile.
Hebu zima hiyo space kwanza. Hebu niambie sasa. Unajua nikiwa kwa hiyo dairy, unajua tulikuwa tunafanya shift ya usiku. Na kuna kadem kaingine hapo kalikuwa kananisumbua sana. Sasa naona niende kwa nyumba ama kulia hapa. Inabidi tukulie hapo juu ya mashine. Sasa mwingine akatuona tukifanya hivyo, ikakuwa kama routine. Buda alikuwa anagongea madem kwa mtu unaangalia na kuambia hivyo, uko like, as in, you're the last person I expected to tell me something like this. Lakini unaijua. Bana. Now that even made me question so much about what we assume we know, ama we assume that haiko kwa society, yet it is in the society. For example, wenye naambia Sultan, sai sex is more natural. Yani say it's very direct. You might think ni hapa tu peke yake, but mpaka huko it's the same. Bro, unataka aje ugonge hizi vitu? Aya, nipee punch. Na make sure uko peke yako kwa nyumba. And it is happening. That's it, na inaondokea. Mi nishaiona demo kocha amezungushia wasi wote wa nduthi, and these guys have no problem.
Huyo ndio kigongi wa huku. Hana shida. Bora mumprovidie yeye na mtoto wake and it's over.
Dropia Sultan pin.
Yeah. Sultan ataenda kuharibu soko huko, peleka love.
Aende ambiwe huyo msichana ni virgin. Huyu msichana.
Bana.
Hii story ya virgin imewagonga.
You want virgin?
You want virgin? This one.
Ati virgin.
Bro, huyo ataenda kuharibu soko, atapeleka maua huko bana. Msichana pande bei, watu wa nduthi washindwe ku afford.
Mazi. Umeenda kuharibu soko big time.
Na chocolate, umeacha chocolate wapi, bro?
Bana, jamaa huyu
Na maua, na holding hands.
Na unajua venye msichana wa ocha ukimpelekea hizo vitu.
kuja kuharibu vitu bana.
Msichana wa ocha anaona la mujer, la mujer de mavida.
Chocolate na maua. Mpaka Meru. Alafu labda alikuwa amepanda nini?
Dem ana shape, anataka kuvaa bodycon. Hey man, nani Sultan man?
Alikuwa amepanda Ken Silver. Unajua Ken Silver vile inaendanga pole pole.
Bana, bana. Huyu mtu huyu.
Unajua nilipanda basi nikazunguka
Huyu siwezi mleta huko.
Ken Silver hii.
Murang'a, Maragua, hiyo route yote ya nyuma.
Sikia sasa. Ukitafuta.
Ukafika ukakuta ukigongewa.
Ndio nifike Meru. Hiyo mpaka hiyo safari ilikuwa mrefu.
So
Na unajua nilitoka 4:30 in the morning.
Umembao yako yote.
I can imagine the people.
unasikia?
Amembao yake yote. Yaani he's already interplaying how he's going to destroy someone's daughter.
Scorpion Stars.
Mnaonanga zile video clip za ule bwana anakuja kuimbia dem na gitaa.
Alafu ile jamaa kagongwa hivi.
Alafu jamaa lingine linatoka hapo. Sasa huyu ni nani?
Alright. Sasa huyo ni Sultan bro.
Huyu ni Sultan.
Huyo ni Sultan. So when we come to vitu kaa love, sex and marriage, I think ni, how do I say this? Generation, the younger generation inajaribu kutoa definition ya hizi vitu from the older generation. But the more they keep going, they start to realize even this older generation did not know what they were doing. So wako in a very unique place, and it's not a bad place to be, whereby they define these things based off what they are going through, or when go oblivious to what is happening and they stick to the traditions. But the problem is hao watu wanakuja wana intersect mahali moja kwenye tumejaribu, either ilikuwa work kwako ama ilifail kwangu. Wako hapo kwenye they have not yet set a very unique standard of where to go. But now sisi tuna force expectations zetu based of society on what we understand love, what we understand sex, what we understand marriage, yet none of us really understands these things if they are taken out of context. So for the next conversations we are going to have, let's put context to these things. I'm very glad we've got mtu kaa Sultan hapa, ametupatia context yake ya 23 na 58, as in ni kama mtu anaenda civil servant na buruburu. Kwa tu sawa. Tuko na pale Dizo ametupea context yake, akipelekana matatu tu matatu, Karembo pale ametupea context yake from a woman's perspective. Don't be so yeah. Mlikuwa mnazindikana na gari? Oh. Ala.
You are this in love, juzi.
No, like a few years back, like we'd be like, so like I've nimepark gari, nikachukua.
Like you
So go chill. So we move from that point, go back, we go somewhere else.
Na by the way walisemaga hizi maushanga za mguu zilikuwaga za mapoko.
Eh? Hadi ninazindikishwa na gari.
But anyway, maliza tu. I was just asking.
There was like it used to be hadi nafika nichukue gari, then opposite direction of where they're going, nazindikishwa. Then waona
Love is a beautiful thing.
Sijafanya.
Love, remember love is a
mine is different.
Mimi sijafanya hiyo.
Mine is different.
Love is a beautiful thing, bro. Love.
I
Alafu uko na pesa.
You will see things, man.
Mimi nakwambia.
You will see things.
True that, true that, true that.
can love or understand.
Leo kuna video ingine nimeona ya as I close, eh? Unaona kama hizi ma buttons zinakuanga online. Ndio una select are you 18? Nafinya yes hapo, yes. Yes or no. Sasa hiyo ni jamani musician, alafu hapo relationship, alafu ni zile select, ukishafinya inajiselect. Alafu hapo chini ni rich, being rich. So mse ana select musician, ana select relationship, akienda hapa kwa rich inakataa kujiselect.
Because you can be rich.
Inatoa pale kwa musician, inaacha relationship na rich.
And rich.
Akienda kuweka rich tena, inatoa relationship.
Inarudisha musician.
It can never happen with me.
There's no balance.
Correlation imekataa.
Hey.
Hey, for once umeongelea kitu normal bana.
Mataka.
I was waiting.
So what you mean, you can start with love.
Marriage itakuwa.
Yes.
So when you get married, either the sex or the
It
Or the love.
love disappears.
disappears.
One of the two.
One of the two.
So love disappears.
Yes, because me.
If there is love, there's the sexless marriage.
Love is not linear.
Yes. Kwa sababu umeingia kwa marriage kwa sababu mumeacha sasa kufikiria about just love.
Love is not sustainable.
Unaona? Yes. So we are either getting into this because we are too, bro, tumebomoa. Mi siwezi enda kubomoa mtu mwingine. Sawa.
Yeah, the immorality thing.
Let's continue.
So you're only going to have it
Andikia Sultan hiyo note apeleke home.
Bana.
like a doctor's nje.
Nilikwambia wewe wache kuninyima, ona sasa. Unajua anasema
Umeona? I'm here now with you, man. But anyway, man, that has been Embrace the Darkness in the Rabbit Hole, episode 17, season 2, sindio?
Yeah. 17.
17. So I am hoping tukienda 18 tutakuwa na content mature. Jamani. Adios, man. Have a good time.
adios, adios. Kwanza.